Karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu baada ya kuelekea katika mapumziko mafupi, baada ya kukusomea taarifa za michezo. Tayari wageni wameshafika hapa studioni kama nilivyokuwa nimekuahidi. Mjadala usiku wa leo itakuwa ni kuhusiana na siku ya mtoto wa Kiafrika. Ni siku ambayo huadhimishwa tarehe 16 mwezi Juni kila mwaka, na mwaka huu mwaka 2026 siku hii itakuwa inaadhimishwa. Kumbuka kwamba siku hii ilibuniwa mwaka wa 1991 na Muungano wa Afrika. Ni siku ambayo inakumbukwa sana baada ya kutokea kwa hali ya sintofahamu au vurugu kule maeneo ya katika mtaa wa Soweto, Afrika Kusini. Na hivyo basi tayari wakereketo na wataalamu wameshafika hapa studioni, na ambapo nitakuwa nahusisha katika mada hii komavu, na pia nawe mtazamaji popote pale ulipo nitakuwa nakukaribisha na kukuunganisha na wataalamu ambao wako hapa studioni. Pia unaweza ukachangia katika mada ambayo tutakuwa tunaendelea nayo hapa studioni. Ambaye ameketi karibu nami hapa anafahamika kama Rose Mweni, ambaye ni naibu mwenyekiti shirika la wakili wa watoto. Ananieleza kwamba ni shirika ambalo limebuniwa na wanafunzi. Karibu sana UON chapter. Na upande wa pili ninaye Jesse Mugambi ambaye ni afisa mtendaji Fit for Future Kenya na pia ni balozi wa mafunzo ya afya ya uzazi. Karibu sana kwenye studio za TV47.
Nashukuru sana Bwana Kirobi.
Naam. Kwanza kabisa
Na ni furaha kubwa kunijumuisha.
Naam.
Ndiposa tuweze kumsherehekea na kumpa taadhima mtoto wa mama Afrika.
Mtoto wa mama Afrika.
Exactly.
Ni kama umegeuza hivi. Hebu tuelezee kwanza kuhusiana na Fit for Future Kenya, shirika hili ambalo mmebuni kule maeneo ya ni Tharaka Nithi, sio?
Yeah, Fit for Future Kenya ni shirika ambalo si la kiserikali ambalo lilianza kufanya shughuli zake katika gatuzi la Tharaka Nithi mwaka wa 2018, na shughuli zetu ama kazi yetu ilianzishwa kwa sababu ya mtoto mmoja wa kike ambaye alikuwa ameaga dunia baada ya kupata mimba na kuafya. Na sasa tukaonelea ni vyema tuanze kuhusisha watoto, na watoto ambao tulianza kufanya kazi nao walikuwa ni wale watoto ambao wako katika shule za msingi ule wakati na shule za sekondari, wale ambao tunaita kwa kimombo adolescent and teenagers. Na huwa kwa sana sana tumepatiwa mwelekezo na mwongozo ni jumuiya ya kimataifa ambapo kuna what we call the UN General Comment number 22 of the year 2016.
2016.
Exactly.
Kazi nzuri. Na mpaka sasa hivi shughuli zimekuwa namna gani katika kutetea haki za mtoto wa Afrika?
Unajua taifa lolote endelevu huwa na mtoto kama nguzo yake. Kwa hivyo wakati unafanya ama unafanyia watoto kazi, ni taifa, ni jamii na pia ni familia ambazo huwa unahudumia. Na jambo ambalo limenipa furaha sana ni kwamba katika kazi zetu tumeweza kubadilisha maisha ya watoto na tukafanya yakawa mema. Na hivi sasa ambapo tunasherehekea siku ya mtoto wa Afrika, kama vile ulivyoguza ama kutaja, ni siku ambayo kitovu chake ama chimbuko lake ni maandamano ambayo yalifanyika katika nchi ya Afrika Kusini katika kitongoji cha Soweto. Na sababu kuu ama lengo kuu la haya maandamano yalikuwa ni kupinga ubaguzi wa rangi ambao ulikuwa umekithiri sana katika sekta ya elimu katika nchi ile. Ukikumbuka ya kwamba haya mambo ambayo yalitendeka mwaka wa 1976 yalikuwa yameanza hapo nyuma kidogo mwaka wa 78, wakati ambapo serikali ilisema ya kwamba shule zote za msingi na shule za sekondari zitakuwa zinafundishwa kwa ile lugha tunaita kwa kimombo African, lakini si Kiingereza ama zile Yeah.
Bantu education.
Kwa hivyo ni siku ambayo huwa tunasherekea kwangu mimi mambo mawili ama jambo mbili. Jambo la kwanza ni kuwa ya kwamba watoto walidhihirisha ya kwamba wanaweza wakatetea haki zao, bali tunakuwa watoto wachanga. Na pia ni siku ya kusherehekea ujasiri wa wale watoto.
Ujasiri Wale watoto.
Naam.
Naam. Bila shaka kauli mbiu ya mwaka huu katika kuadhimisha siku ya mtoto Mwafrika ni upatikanaji wa maji na kuzingatia usafi kwa kila mtoto Afrika. Labda kabla sijamhusisha Rose, Unahisi nini ambayo ilisababisha wale wataalam katika Muungano wa Afrika kubuni maudhui ama kauli mbiu ya upatikanaji wa maji?
Unajua Bwana Kirobi, huwa tunasema maji ni uhai.
Bila shaka.
Na wakati tunasema maji ni uhai ni kumaanisha ya kwamba ndiposa uwe msafi, maji yanahusishwa. Ndiposa uweze kula vyakula vyako ambavyo ni vizuri, vimetayarishwa vyema, maji yanakuwa yamehusika pia. Na pia tusiangalie tu maji kama yale ambayo yanatiwa kwenye glasi tunakunywa, pia tuangalie maji ambayo tunatumia kama vile mvua na maji mengine kama baharini na mitoni. Kwa hivyo ningependa tuangalie hii kauli mbiu ya leo kwa upana kidogo. Tukiangalia, tukijiuliza, je, upatikanaji wa maji ama ukosefu wa maji unaathiri vipi maisha na uendelezaji wa maisha na hali ya kukua kwa watoto? Naam.
Naam, asante sana kwa mchango huo, Jesse Mugambi ambaye ni afisa mtendaji Feed for Future Kenya. Wacha nisikilize kutoka kwake Rose Mweni ambaye ni naibu mwenyekiti shirika la wakili wa watoto. Mwanzoni nilidhani kwamba wakili wa watoto ni nilidhani kwamba wewe ni wakili wa watoto.
La, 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 la.
Ulinieleza kwamba ni shirika ambalo mmebuni kama wanafunzi katika chuo cha UoN, sio?
Naam, lakini tumekuwa established na NCAJ.
No.
Ambayo imekuwa established katika sehemu 34 ya Judicial Service Act. So sisi tupo under the committee ya Administration of Justice for the Children.
Oh, Justice for the Children.
Yes.
Kumaanisha pale chuoni hasa ni shughuli zipi ambazo mnajihusisha nayo?
Sisi tunajihusisha sana kwa ule awareness, sensitization, legal aid, ndipo tuweze kuhakikisha kuwa watoto wetu na jamii iko aware on matters to the rights of a child na welfare na pia haki na ile justice ya mtoto. Naam.
Kwa kipindi ambacho mmekuwa mkiendesha shughuli hizi, changamoto kubwa ambayo mmekuwa mkiona hasa kwa watoto wadogo ni gani?
Watoto wadogo, tuseme kwamba mtoto ni vulnerable. Kwa hivyo unapata kwa wakati mwingi watoto hawapo aware kwa rights zao. So unapata it's easy for the perpetrators to take advantage of the child because simply the child is not aware, or simply because the child is under vulnerable circumstances or environments that enable the perpetrators to take advantage of them. Yeah.
Tukiangazia maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika Juni tarehe 16 mwaka huu, ni kuhusiana na swala la upatikanaji wa maji, kuzingatia usafi kwa kila mtoto ambaye ni wa Afrika. Wewe kama mwanafunzi, unahisi kauli mbiu hii itamsaidia vipi ama itasaidia vipi uongozi ama jamii ambazo zinapatikana katika Afrika katika kuhakikisha kwamba mtoto anakaa katika mazingira safi?
Kauli hii ambayo inazingatia sanitation, clean water na hygiene, kwa mawazo yangu mimi ni kauli ambayo itasaidia sana katika the child justice system, kwa sababu mambo mengi yanayohusu mtoto yanategemeana. Kwa sababu tunapoangazia elimu, mwanafunzi hawezi kupata elimu mzuri kama mazingira ambayo yupo yeye si an enabling environment. Kwa sababu kama hana mazingira masafi, kama hawezi kupata choo kisafi cha kutumia, kama hawezi kupata maji masafi ya kunywa, tunakuwa tunafanya zero work. Kwa sababu huyu mtoto hata concentrate, kwa wakati mwingine ataugua na hataweza kupata haki zake vyema. Kwa hivyo hii kauli inasaidia pia zile enabling factors zinazotusaidia sisi kama jamii kusema kwamba tuna a system that is just and a system that is child friendly.
Asante sana kwa mchango huo. Jesse, hapo awali ulikuwa umeniambia kwamba umetangamana na watoto katika maeneo tofauti tofauti ya nchi, na ni wakati ambapo kauli hii imejiri ama theme of this year imejiri kipindi ambacho kuna haja ya kuhakikisha kwamba mtoto analelewa katika mazingira masafi.
Naam.
Changamoto kubwa ambayo umekumbana nayo hasa kwa sababu mtoto anafaa kupata elimu, hasa mtoto wa kike katika maeneo ya semi arid kule, maeneo ambayo yana ukame. Sijui hali uliona namna gani katika maeneo hayo wakati ambapo mlipokuwa mnaendesha shughuli za Fit for Future?
Bwana Kirobi, niseme ya kwamba ukosefu wa maji haswa katika zile maeneo kame za nchi yetu huchangia sana kuenea kwa zile mila potovu ambazo kwa umbali huathiri pia haki ama haki stahiki za mtoto kama vile haki ya kupata masomo, haki ya malezi bora, haki ya afya bora na pia haki ya kulindwa. Na niongeze pia haki ya kusikizwa pia.
Naam.
Na wakati tunaongea kuhusu ukosefu wa maji katika hizi sehemu kame, unapata ya kwamba wakati wa kiangazi wasichana ama mtoto wa kike huwa wanaenda kwa umbali sana ama safari za mbali kwenda kutafuta maji.
Naam.
Ndio ile maji iweze kutumika katika shughuli za pale nyumbani kama vile kupika na pia kuosha. Lakini si mtoto wa kike peke yake ambaye anaathirika. Na utapata mahali kwingine mtoto wa kiume ambaye katika zile maeneo za ukame huwa wanalisha sana, ni jamii za wafugaji. Mtoto wa kiume atakosa kwenda shuleni kwa sababu alipeleka wanyama kutafuta maji. Kwa hivyo unapata hizi mila potovu zinaathiri mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini kuna zile ambazo zimekithiri mipaka, kama vile unapata wakati kuna kiangazi watoto watafanyiwa tohara, haswa watoto wa kike, ndiposa ukishamfanyia tohara anaweza chukuliwa, unaweza muoza akawa bibi ya mtu. Katika ile safari ya kumuoza pia wewe umepata manufaa ya kwamba umepatiwa mahari. Na kwa hivyo unapata ya kwamba wakati kuna ukame kuna kuwa na visa vingi zaidi vya watoto wa kike kukeketwa na pia kuozwa, wanaingia katika ndoa wakiwa watoto wachanga bado. Na inafanyika sana kwa sababu wakati kuna kiangazi, wakati kuna ukame, pia kuna kuwa chakula kitoshi. Na kama chakula kitoshi, familia ama jamii zitajaribu mbinu zozote kuhakikisha kwamba wana chakula mezani. Na jambo moja ambalo wazee hufanya sana kule ni kuhakikisha kwamba watoto wao wameozwa. Na kwa hii safari ya kuoza mtoto amepoteza haki yake stahiki ya kusoma, amepoteza haki yake ya kusherehekea na kukua mtoto. Na pia siku za usoni kuna ile haki ya afya ya uzazi ambao pia umeiathiri kwa mapana na marefu. Yeah.
Lakini unadhani kwamba jamii inajali kuhusiana na swala hili? Kwa sababu inaumiza sana kuona kwamba mtoto anaozwa wakati ambapo hajafikisha umri wa miaka 18.
Niseme ya kwamba jamii inajali, Bwana Kirobi, kwa sababu mashirika ambayo si ya kiserikali kama sisi tupo katika jamii na kazi yetu kubwa ni kupigana na mila kama hizi potovu. Na pia serikali kwa mapana inajaribu kidogo, kwa sababu kuna zile ambazo tunaita sera. Serikali imeunda sera. Kuna zile ambazo tunaita sheria za bunge, yani Acts of Parliament. Kuna sheria la nchi yetu pia, za nchi yetu pia kuna katiba. Na zaidi ya hayo kuna ile mikataba ya kanda ya Afrika, Afrika Mashariki, Afrika kwa jumla na pia kimataifa ambayo nchi ya Kenya imetilia sahihi ndiposa iweze kuhakikisha kwamba mtoto analindwa na anakuwa ni wa kustawi. Kwa hivyo ingawaje kuna changamoto kwa sababu hizi mila potovu zimekuwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo kuzimaliza, Bwana Kirobi, iwezi kuwa tu ni kazi ya siku moja. Hizi ni mila ambazo zimekuwa zikipeanwa kutoka kwa kizazi kimoja mpaka kingine. Kwa hivyo lazima tufanye kazi ya ziada ndiposa tuweze kuzimaliza.
Ndio tuweze kumaliza.
Ya zile kwa kimombo tunaita social norms that precipitate and sustain these harmful practices. Yeah.
Asante sana kwa mchango huo, Jesse, ambalo umetaja pale. Rose, wewe ni mtoto wa kike na natumai kuna ile maumbile ambayo watoto wa kike wanayo. Kumekuwa na kampeni ya kushinikiza mtoto wa kike aweze kupata masomo. Ukosefu wa usimamizi bora wa afya ya hedhi, menstrual hygiene management, miundo misingi bora imesababisha mtoto wa kike kukosa kuendeleza masomo yake vizuri ama ipasavyo, hasa katika maeneo ambayo kama vile maeneo ya West Pokot, maeneo ya semi-arid kule na maeneo ya Northeastern. Je, hebu tueleze kwa mapana na marefu kuhusiana na changamoto hizi ambazo mtoto wa kike anapitia ambao watu wengine ambao wanaishi mijini hawaelewi.
Changamoto hizi kama vile Jesse alivyoeleza zipo mingi. Utapata kuna kuozwa, utapata mtoto wa kike pia maswala ya hedhi hajazingatiwa vizuri, utapata maji hayapo, utapata mazingira yale ni machafu, utapata madarasa hayapo. Na ninavyoangazia hizi changamoto, hizi changamoto zote zinakuwa nyingi sana kwa msichana wa kike to take in. Kwa sababu hizi changamoto hazimu affect kisaikolojia, zinamu affect pia physically. Kwa sababu atapata ile neglection, ile kama ni mtoto ambaye ana hedhi kwa wakati ule, utapata kama hajazingatia hygiene vizuri ama hajapata resources nzuri za kuzingatia ile hygiene, utapata kwamba ule msichana atakuwa neglected, ataonekana kama mchafu na ule msichana atajisikia vibaya. Kwa hizo hizi ndio mojawapo ya changamoto ambazo mashirika yote yanayojihusisha na mambo ya masuala ya kike, masuala ya watoto na masuala ya uzima wa mtoto wa kike na uzima wa mtoto yoyote ule yanafaa kuzingatiwa na mashirika yote ambayo yanajihusisha na haya masuala. Kwa hivyo utapata kuwa ili kupambana na hizi changamoto sio wajibu tu wa kikawaida, ni wajibu wa kisheria, ni wajibu wa kila mtu katika jamii ili kuhakikisha kuwa watoto wetu wanakuwa katika mazingira ambayo ni mazuri, katika mazingira masafi ambayo hayana hizi changamoto zote tunazopitia sasa hivi. Naam.
Unahisi pengo iko wapi katika kuhakikisha kwamba tunasuluhisha changamoto ambazo zipo sasa hivi? Kwa sababu serikali imetekeleza wajibu wake, imefanya kazi yake jinsi inavyotakikana. Kama vijana mmejituma katika kubuni shirika hilo, changamoto kubwa ni wapi, iko wapi kabisa?
Mwanzo changamoto lile kubwa naweza kusema ni resources. Kwa sababu tungekuwa tunazingatia kuhakikisha allocation of enough resources ya kupambana na hizi changamoto, tungekuwa tunaona upungufu wa hizi changamoto. Nambari mbili ni awareness. Utapata ile society inafikiria kwamba wamezoea hizo changamoto na hivyo ni jambo la kawaida. Kwa sababu kama mtu hajaenda kuwaelimisha kuhusu kwamba hizi changamoto si mambo ambayo yanafaa yawe katika maisha yao kila siku, kwamba ni changamoto ambazo zinafaa zitiliwe maanani, changamoto ambazo zinafaa zidiliwe nazo kila siku na kila shirika ambalo linahusika katika mambo haya. Kwa hivyo awareness ni jambo lingine. Jambo la tatu, utapata kwamba sheria imetekeleza wajibu wake. Sheria imeleta tuseme usawa, sheria imeleta protection of this right to a clean environment, lakini kama implementation yake ina lack, inamaanisha kwamba sheria ipo lakini haimplementiwi. Kwa hiyo ile political goodwill ina lack katika implementation hizi zote. Kwa hivyo yani, in conclusion, naonelea kwamba changamoto iko kwenye awareness, changamoto iko kwenye allocation of resources, changamoto iko katika implementation. Kwa hivyo hizi implementation, awareness, Good political will, hizo zote zikiangaziwa vizuri, tunaweza kusema kuwa sisi kama nchi, sisi kama jamii, tuna make a step in ensuring these problems and challenges are being dealt with and they are subsidized.
Naam, asante sana kwa mchango huo, umetoa hoja komavu sana Rose Mweni. Nitakuwa narejea kwako Jesse Mugambi, lakini kwa sasa wacha tuchukue mapumziko mafupi. Imekatika dakika 4 baada ya saa 2 kamili. Usiende mbali.
Yummy, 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 na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you.
Bingo. Bingo.
We're opening up our world of entertainment so you can view more.
Bada bing, bada boom.
Okay. This June, pay for your current GOtv subscription and we'll upgrade you at no extra cost.
Indomie, Indomie, Indo, Indo, Mountain. Indomie, Indomie, Indo, Indo, Mountain. Indomie, Indomie, Indo, Indo, Mountain. Indomie, Indomie, Indo, Indomie, Indomie, mautamu, tamu. Indomie, Indomie, mautamu, tamu. Indomie, Indomie, mautamu, tamu, mautamu, tamu, mautamu. Indomie, furahia mlo mtamu.
Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect Inn, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47.
Start your Fanikisha journey with Equity today.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kuangazia hili swala la mtoto wa Afrika, siku ambayo huadhimishwa tarehe 16 mwezi Juni kila mwaka. Karibu sana Jesse katika awamu hii ya pili. Rose Mweni alikuwa ametaja maswala kadha wa kadha, changamoto ambazo zipo katika mtoto wa kike. Tunapoangalia malengo na goals ya 2040 na 2063 katika hili swala kuhusiana na mtoto wa Afrika, unahisi mbona tunajikokota sana katika kutimiza malengo ambayo tumeweka kama washikadau na malengo ambayo wataalamu wameweka?
Bwana Kirobi, niseme ya kwamba ni vizuri tuwape watoto hali ya kujiamini na pia kuhakikisha kwamba wanajiendeleza iwapo fursa ambazo tuko nazo ni hadimu, na pia waweze kufanya hivi, niseme kwa kifupi, nje ya mipaka ya jamii zao.
Naam.
Na wakati tunasema ya kwamba kazi inaendelea polepole, ninadhani si hapa Kenya tu, ni kawaida ya Mwafrika kufanya kazi yake polepole wakati mwingine, lakini kazi ipo inaendelea. Kwa sababu nipeane mfano, kama mimi nina haja sana kuona ya kwamba ile sheria ya kuhakikisha ya kwamba watoto hawakeketwi ishatengenezwa, imerekebishwa na imekamilika. Lakini mwaka wa 2024 koti iliamuru ya kwamba ile sheria ipelekwe bunge ndiposa iweze kufanyiwa marekebisho. Kuna vipengee kadha wa kadha ambavyo Bunge ilikuwa imeamuru koti, imeamuru bunge ifanyie marekebisho. Wakati sheria ilipelekwa katika bunge kukakuwa na changamoto kidogo haswa za kirasilimali, kwa sababu kuna ile bodi ambayo imeundwa kwa ajili ya sheria, kwa ajili ya kumaliza ukeketaji hapa Kenya ambayo inaitwa the Anti-FGM Board. Wakati ile board tuna engage ama tunafanya kazi na wao, wanatueleza ya kwamba sisi tunajaribu kadri ya uwezo wetu kusukuma, lakini mambo yakifika katika bunge la kitaifa pia sisi tunafifia kidogo, kwa sababu lazima tukue na rasilimali mingi za kuleta wabunge pamoja na kufanya hii kazi ndiposa iweze kukamilika. Lakini kama nilivyosema, ile lengo kuu la kukua na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo pia kwa kimombo tunaita development partners ni kuingia katika, ni kufanya kazi pamoja na serikali. Lakini niseme pia kuna sheria mingi ambazo ziko katika ile process ya kutengenezwa ama ya kuboreshwa. Kuna zile tayari zimeboreshwa na kuna zile ambazo ziko safarini, zinaboreshwa polepole. Na pia jambo lingine ambalo limenifurahisha ni kwamba katika serikali zetu za ugatuzi, serikali za ugatuzi zenyewe zinatengeneza sheria na sera za kulinda watoto, lakini zikiomba sana kutoka kwa sheria za serikali kuu na sera za serikali kuu. Lakini ule msukumo wa siasa pengine unakosekana kidogo, na hiyo inachangia sana kwa kufifia ama kazi kukua polepole. Inafaa kukua ni kazi ambayo ni mwendo kazi haraka haraka, lakini inakuwa ni polepole pole. Lakini nina hakika ya kwamba yale malengo tutayatimiza, ingawaje inaweza kosekana kukua ile miaka. Hata ukiangalia katika ulimwengu mzima ama katika ulimwengu wa kimataifa, tulikuwa na zile Millennium Development Goals ambazo zilikuwa zitekelezwe kutoka mwaka wa 2000 mpaka mwaka wa 2015.
Naam.
Lakini wakati tunafika mwaka wa 2015 bado kuna maeneo ambayo tulikuwa tukifanya vizuri, ndiposa ulimwengu wa kitaifa ukaketi chini ukatengeneza ile maendeleo endelevu ama the Sustainable Development Goals ambazo tuna miaka michache kabla tufunge ule mlango.
Naam.
Lakini ukiangalia zile ambazo tunaita indicators haswa hapa Afrika, mingi hatujafikia kile kiwango ambacho tulikuwa tumeset kama indicators zetu.
Naam.
Kwa hivyo safari ni polepole, ingawaje inafaa kukua ya haraka, kwa sababu tukichelewa sana tunaathiri hali ya maisha ya kisiasa na pia kijamii haswa.
Na pia kijamii. Rose, kuhusiana na hili swala la goals 2040 na 2063, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu unahisi yamewajibika jinsi inavyotakikana katika kuendeleza ajenda hii ambayo imekuwa ikijikokota sana kwa muda mrefu?
Kuhusiana na haya malengo na mashirika ya kutetea haki, naweza kusema kuwa wamejaribu, lakini bado hatujafikia kile kiwango ambacho tutaweza kusema kazi imekamilika. Kama vile Jesse alivyosema, wakati mwingine kazi inafanyika polepole na wakati mwingine inaweza kuwa kwa sababu ya changamoto ambazo nilizozungumzia awali. Utapata kwamba tunahitaji kurekebisha sheria fulani, lakini zile resources ambazo tunahitaji bado hazijapatikana kwa ukamilifu. Kwa hivyo unapata ile process itachukua extraordinarily too long kukua finished. Na hiyo inamaanisha kwamba zile changamoto ambazo mtoto wa Kiafrika ana face zitaendelea kuwepo, provided that hii process itaendelea kukua slow. Kwa hivyo ninachoweza kusema kuhusu haya mashirika ni kwamba yapate zile resources ambazo zinahitajika ili kuweza kupambana na masuala ya haki ya mtoto wa Kiafrika. Na pia ili si jukumu la haya mashirika peke yake, kama nilivyozungumzia, ni jukumu la jamii. Kwa hivyo jamii inaweza kusaidia pale ambapo tunaona kwamba processes zetu zimekwama. Unaweza kusaidia, unaweza ku air out your opinion that this process is taking too long and children are still suffering. Hiyo itasaidia kuonyesha enyewe kuwa tunahitaji kuharakisha hii process, unaona.
Pia jamii inaweza kuchangia kwa kupeana maoni yao, kwa sababu ukishapeana maoni yako yanakuwa analyzed in a way that itasaidia ama haitasaidia, unaona. Kwa hivyo jamii inakuwa imechangia katika the process kwa kuleta their ideas, kwa kupush for the process iweze kufanyika haraka.
Haraka.
Kwa hivyo mashirika yanajaribu, lakini yapate kile ambacho yanahitaji, na pia wakati mwingine inakuwa ni makosa ya haya mashirika. Kwa hivyo tutie bidii katika kupambana na haya maswala, kwa sababu mengine yatazidi kukuja. Kwa hivyo kama hatutashughulikia yaliyopo sasa hivi, tutapata mzigo mkubwa zaidi wakati wa usoni. Naam.
Kuna hili swala, manake wewe unafanya na shirika la wakili wa watoto. Kuna hili swala la child labor ambayo imekuwa ni kizungumkuti sana hasa katika maeneo ya kule mashinani. Hapa mijini sijaona. Wewe kama mmoja wa wanachama katika shirika hilo la wakili wa watoto, je, swala hili mmeliangazia na unahisi mawakili ama serikali imewajibika vya kutosha?
Kuhusiana na shirika letu, sisi tunazidi kufanya kazi ya awareness. Awareness ni kama kazi ya Mungu, haiishi. Tunaifanya mashuleni, tunaifanya kila mahali ambapo unaweza kupata mtoto, kwa sababu ukisha empower mtoto akajua kwamba child labor sio kitu kizuri kwa ule mtoto, huu mtoto ataweza kujizungumzia. Huu mtoto atakuwa na cha kusema wakati ambapo atahisi enyewe hapa ninadhulumiwa, ataweza kumwendea mtu mwafaka akamwelezea shida alionayo, akamwelezea kwamba mimi nafanyiwa hivi na hivi na niliarifiwa kwamba kufanyiwa hivi na hivi sio jambo linalofaa, unaona. So inapokuja pia katika mashirika mengine kama vile the judiciary, wanasikiza hizi kesi, ingawapo wakati mwingine backlog inakuwa mingi, lakini kila siku, kila uchao utapata zipo bidii za kuangazia haya maswala. Pia utapata katika State Department ambayo ni ya watoto, wanaendelea kufanya hii awareness, kwa sababu sasa hivi niseme kwamba jamii inafahamu kwamba lipo swala la child labor. Sasa hivi hatufai kuwa tukiongelelea child labor as a new matter, because societies have been made aware of this because of the existence of the departments, existence of wakili wa watoto, existence of all the other, even the CBOs that concern themselves with these matters. So naweza kusema kuwa yanajaribu, lakini kama nilivyosema, hili it is a progressive matter. So we do it every day and we should not tire. It is not only a legal obligation, but also a general obligation of the public, of every organization and every individual that is involved in child matters. Yes.
Asante sana Mweni. Kuhusiana na hilo swala, pia ningependa utoe kauli yako Jesse kuhusiana na child labor, kwa sababu hili ni swala ambalo limekuwa ni changamoto kubwa hasa kule maeneo ya mashinani. Unahisi ni jamii inakosa kuelewa kwamba mtoto hafai kufanyishwa kazi ama kupewa shughuli ambayo haifai?
Unajua Bwana Kirobi, hatuwezi zungumza kuhusu haki pasipo kuzungumza kuhusu wajibu.
Wajibu.
Na ukiangalia wakati tunaongea kuhusu haki za watoto, ni vizuri pia tujiulize, je, wajibu wa watoto ni upi? Na nguzo moja ya wajibu wa watoto huwa tunaelezwa ya kwamba ni kuwaheshimu wakubwa wao, na pia huwa tunaelezwa ya kwamba ni kusaidia na kazi ambazo huwa tunaita kidogo kidogo pale nyumbani. Pindi tu watakapohitimu umri wa kutokuwa mtoto sasa kuingia katika utu uzima, waweze kuwa watu ambao ni watu ambao wanaweza wakachukua majukumu, ama kwa kimombo tunasema responsible people. Lakini wakati tunaongea kuhusu wajibu wa watoto, jamii haijaweza kudhihirisha ama kuelewa vizuri. Wakati tunaongea kuhusu wajibu wa kusaidia pale nyumbani, zile kazi kidogo kidogo, Unaanza wapi na unafika wapi? Tunasema kuhusu hakuna vile tutasema ya kwamba mtoto akose kwenda shuleni akatafute maji, kwa sababu ni wajibu wake kusaidia ile kazi. Na hii kazi ama hii anga ya child labor kwa kina huwa inaathiri sana huduma stahiki zaidi za mtoto, kama vile huduma ya kupata elimu bora na pia kujiendeleza, kwa sababu ukiangalia hizi kazi ambazo watoto wanafanya kwa kina kirefu huchangia sana watoto kushindwa kwenda shuleni, na pia huwa inaathiri afya yao kwa mapana marefu. Kwa hivyo ingawaje sisi hatuangalii sana ile aspect ya child labor kwa kazi zetu, pia najua ya kwamba kuna kiwango ambacho tunafaa kukua tumeafikia kusema ya kwamba ikifika hapa sasa inatoka ina graduate kutoka ile sasa kusaidia na kazi kidogo kidogo pale nyumbani mpaka child labor sasa. Lakini si kusema ya kwamba watoto wasitumwe, si kusema ya kwamba watoto wasiwajibike, lakini pia tuwe na mipaka.
Tuwe na mipaka.
Yeah.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo Jesse. Rose Mweni, tukimalizia malizia kwa sababu muda umetupa kisogo, kwa dakika 2 tu kuhusiana na hili swala la missing children, sijui kauli yako ni gani wewe kama mwanachama wa wakili wa watoto?
Mimi kama mwanachama wa wakili wa watoto, kuzingatia masuala ya missing children, naweza kusema kama jamii tumefeli. Kwa sababu hata ukizingatia usalama wa watu wazima bado unafeli. Kwa hivyo tutasemaje kuhusu usalama wa watoto? Na usalama wa mtoto sio jukumu la mzazi peke yake, sio jukumu la mwalimu, na sio jukumu ya headmaster ama principal mwenye ile shule. Ni jukumu ambalo linaanza hata kwa polisi, hata kwa jamii. Na ili tuweze kukabiliana na hili swala, na nadhani tunafaa tuongeze bidii yetu, kwa sababu kama wewe kama mmoja wa wanajamii unaweza kuona a suspicious situation ambayo inaweza kuput a child in danger na usiseme, inamaanisha kwamba hauparticipate. Unangoja tu mtoto apotee, ukasirike, useme kwa social media mtoto amepotea nini nini, na hauchangii hata katika kule kuripoti. Hata kuripoti a suspicious circumstances, it is a step. Wewe kama mzazi, mwambie mtoto wako kila siku kabla hajatoka kwa nyumba yako, mwambie jichunge, fanya hivi. Wakati ambapo unaona usalama wako uko hatarini, mwambie anachoweza kufanya, kwa sababu atakapo toka katika ile nyumba yuko peke yake, na kwa wakati mwingi sio lazima umlinde wakati wote pale alipo, kwa sababu akiwa shuleni, wewe kama mzazi huwezi kuwa kama bodyguard shuleni kule, na wewe kama mwalimu umemwelimishaje huyu mtoto? Na mimi kama wakili wa watoto nimemwelimishaje mtoto kuhusu haya maswala? Na judiciary umefanya nini katika yale maswala ya missing children? How fast are you dealing with these cases? Na pia katika haya mashirika mengine, what are you doing? Kwa serikali unapeana resources ku deal na haya maswala ama umekaa tu? Kwa polisi umehakikisha usalama wa jamii? Naam.
Asante sana Rose kwa mchango huo. Nawe Jesse Mugambi kuhusiana na hili swala, tukimalizia tu kwa dakika 2, na pia kama una kitu kingine cha kuongezea, ungependa kusema nini hasa?
Bwana Kirobi, kila uchao katika mitandao ya jamii ama katika hizi station za media huwa tunaona ripoti ya kwamba huyu ni mtoto ambaye amepotea, na ukimuona piga ripoti katika hiki kituo cha polisi ama wasiliana na wazazi wake ama walezi wake kupitia nambari ya simu. Kwa hivyo hili janga la watoto kupotea ni janga ambalo limejitokeza kwa kina kirefu siku hizi ambazo zimekuwa hapa karibuni, na niseme ya kwamba Serikali huwa na jukumu la kwanza la kuchunga maisha ya watu. Serikali huwa na jukumu la kwanza la kuhakikisha kwamba maisha yamehifadhiwa. Ama ile kwa kimombo tunasema the government is usually the primary duty bearer when it comes to protecting its citizens. Na wakati mtoto anapotea, kunakuwa na ulegevu kutoka kwa mzazi kuingia kwa jamii mpaka kwa serikali. Kwa sababu itakuwa vipi binadamu atapotea, hajauliwa na bado hapatikani? Unajua wakati umeuliwa unakuwa mfu, pengine unazikwa ama unafichwa. Lakini kuna mtu ambaye amepotea na yuko hai. Na ukiangalia wakati watu wanavuka mipaka, serikali imeweka mikakati ambayo iko juu sana, ama mikakati ya hali ya juu kuhakikisha kwamba mtoto amelindwa ndiposa asiweze kuvushwa mipaka aende kwa nchi nyingine akadhulumiwe pale, aidha kwa hizi ambazo tunaita child labor ama mambo mengine. Kwa hivyo wakati mtoto amepotea, mzazi huwa amelegea. Sisi kama jamii huwa tuna ulegevu pia. Na pia ulegevu ambao ni mkubwa zaidi wa hali ya juu unatoka kwa serikali. Maanake serikali iko na zile tunaita apparatus and equipments za kuchunga maisha yetu na kutuchunga sisi. Na pia nikimalizia niseme taifa limo katika hali ya simanzi, hali ya majonzi, wakati kwa sababu ya wale wasichana 16 ambao walipoteza maisha yao katika shule ya upili ya utumishi. Kwa hivyo wakati tunaadhimisha na kupa mtoto wa Afrika taadhima yake, pia zile jamii, zile familia na marafiki pia tuwakumbuke katika maombi yetu. Mimi binafsi nawapa rambirambi zangu, nawaambia makiweni sana.
Makiwa sana.
Yeah.
Asante sana Jesse Mugambi, afisa mtendaji Fit for Future Kenya, balozi pia wa mafunzo ya afya ya uzazi. Asante sana kwa kufika kwenye studio za TV47. Na upande wa pili, asante sana Rose Mweni ambaye ni naibu mwenyekiti shirika la wakili wa watoto UON chapter. Shukrani za dhati kwa kufika kwenye studio za TV47. Bila shaka mtazamaji, zimekatika dakika 26. Kufikia hapo muda wangu umenipa kisogo, mie sina la ziada, natamatisha mjadala huu hapa kwenye makao makuu ya TV47. Natumaini nimekuelimisha wewe mtazamaji popote pale ulipo na umepata kuelewa ni kipi ambacho kinajiri. Kufikia hapo na kutakia usiku mwema. Asante.